Ya boksi, na haya ndio tunayaonesha kwa watu kupitia mitandao ya kijamii, hasa Zanzibar. Zanzibar nimepata jina kubwa sana. Zanzibar nilikuwa na jina langu Zanzibar si jina la kitoto, lakini Charming Tea imelibusta jina lile, limekuwa kubwa zaidi. Nikitumia redio Azana na redio zingine za Zanzibar kueleza ubora wa 4A9, kueleza faida zake na kadhalika, jina la T.R.Msigwa Zanzibar lilikuwa kubwa zaidi. Lakini kipindi cha corona Wazanzibari walihadisiana sana kuhusu Charming Tea, na hadi leo wengi wanaagiza Charming Tea. Ni matarajio yangu au ni matumaini yangu kuona mmiliki wa Charming Tea anatumia nafasi hiyo kuwasaidia Watanzania waliokuwa kila kona. Ni sawasawa na lugha aliyotumia mwanamuziki wa DRC Koffi Olomide, anasema kama hukunywa utakoga. Ni matumaini yangu kuona Charming Tea katika matatizo haya mengine, kama si wewe Mtanzania, ndugu yako Mtanzania akitumia Charming Tea. Hili ni jambo zuri zaidi ambalo ninaliona, na hakika changamoto zinamkabili akizipatia jawabu la kutosha. Ni mtu ambaye anapenda kuona Watanzania wenzake afya zao zikiimarika, hasa wale wenye mahusiano baina ya fulani na fulani. Hili ni jambo ambalo litaleta tija ya kutosha. Lakini hasa mimi nimegusia tu katika upande huo. Mimi naizungumzia Charming Tea kwenye safari ya kupoteza mstari unaomtambulisha kwa mtu huyu ni positive. Hilo ndio nalizungumzia sana kama T.R.Msigwa. Wakati tunatafakari ili wingu, wao wanaliita viral, ni mzigo uliokuwa ndani ya damu. Mimi kwa mtazamo wangu na jinsi ninavyocheza na damu ya virusi, nikaona hili ni wingu limekopiwa na kuanza utaratibu mpya katika mwili wa mwanadamu, na kuifanya damu isifanye kazi vizuri kwa ufanisi, na hatimaye iendelee kupoteza uasilia wake. Inapopoteza uasilia, kinga zinashindwa kufanya kazi vizuri katika mwili wa mwanadamu, na hatimaye anapoteza mwelekeo. Kinga zikipoteza mwelekeo, linakuja tumbo la kuharisha.